Haya mambo mawili nataka nikupeni kama changamoto myajadili. Katika mambo ambayo katibu mkuu ameyasema vizuri kwenye risala hapa, ni jambo linalohusu kazi tunazozifanya kama Wizara ya Ujenzi, ikiwa ni pamoja na kujenga mabarabara, madaraja na mengineyo. Miongoni mwa mambo yaliyosisitizwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya viongozi wetu hususan Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kupambana kuondosha misongamano katika miji mikuu. Pale Dar es Salaam tunajenga mradi mzuri sana wa BRT. Upande wetu sisi Wizara ya Ujenzi ni kujenga ule muundombinu wenyewe, na tunaifanya kazi hiyo vizuri. Lakini katibu mkuu, mimi nina jambo kila mara ninaliota, ile BRT ukiitazama vizuri imekuja kufanya jambo la kuifanya barabara iwe finyu badala barabara kuwa pana. Kwa sasa hivi na hata hapo baadaye, ikiwa tutakuwa full swing, labda tuseme tutakuwa na gari 1000 zinazotembea, bado barabara ile itakuwa inahudumia yawezekana ndani ya nusu saa nzima gari moja. Sasa najua mmefanya upembuzi yakinifu, majadiliano makubwa sana ya kitaaluma, na mimi chagizo langu ni kuwataka ninyi muendelee kufikiria vizuri, kwa sababu miradi hiyo inaendelea tu. Kwa hivyo nikawaza sana siku moja, sasa hivi haiwezekani kufikiria vizuri. Kwa mfano hivi sasa tuna jambo linalohusu PPP, kwamba watu waende wakalipie barabara. Ni jambo jema sana duniani, wenzetu wamekwisha kwenda katika hatua hiyo, sisi hatujafika kwenye hatua hiyo, ingawa tumefanya majaribio katika daraja la Mwalimu Nyerere la Kigamboni na majaribio yanaenda vizuri sana. Hivi kwa mfano mimi nina haraka huku kwenye barabara ambayo ni ya kawaida ya watu wote, kuna foleni ya kuniweka masaa 3. Kulia yangu iko barabara inaitwa ya mwendokasi, haina gari. Niliiona gari nusu saa zilizopita, baada ya hapo sikuiona tena gari nyingine. Sina uwezo wa kuitumia barabara ile, hata kama ninacho kiasi cha fedha cha kusema nilipe ili nikimbie kwa haraka nikafanye shughuli zangu, siwezi na siruhusiwi. Mimi bado jambo hili linanitesa. Ninaona kama mkikaa chini mkawaza vizuri, mnaweza mkatupa ushauri ulio bora sana. Sisi na sisi tukawapelekea wakubwa, na wenyewe wakachambua wakafikiria vizuri zaidi. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kutoa msisitizo katika masuala yafuatayo. Moja, wakuu wa taasisi kuwasilisha wizarani taarifa za utekelezaji wa majukumu ya taasisi zao kila robo mwaka. Mbili, taasisi zilizopo katika utekelezaji wa mageuzi mbalimbali ziongeze kasi ya utekelezaji wa mageuzi hayo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mfano, wakala wa ufundi wa umeme, wakala wa majengo ya serikali na kadhalika. Tatu, TANROADS iongeze juhudi za usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya dharura ya miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya yenye thamani ya shilingi bilioni 868. Na nne, Wizara kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Ujenzi NCC ihakikishe dhana ya uwezeshaji wa makandarasi wa ndani, yani local content, inatekelezwa kama ilivyokusudiwa.